Michongo TV.
Mheshimiwa Susan, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mimi nilikuwa niseme tu kwamba wilaya ya Kilombero na hasa kutokana na miundombinu yake ina upungufu wa walimu 1018 na sio wa sayansi tu, wa kada zote. Kwa mfano jimbo la Mlimba unakuta shule ina walimu watatu lakini ina wanafunzi 800 au 1000. Je, ni lini sasa serikali katika walimu mnaosema mnawaajiri sasa hivi mtatupelekea walimu kwenye wilaya ya Kilombero ikiwemo na wanawake? Kwa sababu Mheshimiwa Spika, kuna shule haina mwanamke hata huyu mmoja mwalimu. Sasa wale watoto wanaokuwa wakamuone nani? Kwa hiyo ni lini sasa mtapeleka walimu hususan jimbo la Mlimba ili watoto wale waendelee kukua wakiwa na chakula cha akili? Asante Mheshimiwa Spika.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri, na hasa wa shule hizo ambazo hazina mwalimu wa jinsia mojawapo. Shule zingine walimu wote wa kike, wa kiume hata mmoja hakuna.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Susan Kiwanga, mbunge wa Mlimba, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, tumeshatoa maelekezo zile shule ambazo zina walimu wa kike peke yake na au walimu wa kiume peke yake ni lazima wachanganywe. Na hii kwa kweli ni kazi ambayo inafanyika ndani ya wilaya, mkurugenzi mwenyewe yupo na uwezo kupata taarifa na mheshimiwa mbunge anawasiliana naye, alafu wanabadilisha ndani. Kama ni mwalimu kutoka nje ya mkoa mwingine, hilo ndio linakuja ngazi ya TAMISEMI. Kwa nadhani hilo lifanyike, na nitumie nafasi kueleza kwa kweli itakuwa sio sana, sio sawa sawa kama kuna shule na mwalimu wa kiume tu na shule ile ni mchanganyiko. Kwa naomba nitoe maelekezo kwa wakurugenzi wote na maafisa elimu wa mikoa na makatibu tawala. Hili jambo walifanyia kazi sio zaidi ya miezi miwili, sio zaidi ya wiki mbili, kwa sababu inawezekana na ndani ya mazingira yao. Lakini kama nilivyozungumza Mheshimiwa Spika, ajira hizi ambazo tumetangaza tutazingatia maeneo ambayo yana upungufu mkubwa, na tuliomba Mheshimiwa Mbunge, kama anajua kuna shule ambayo shule za msingi inawezekana kwamba unaweza kuwa na walimu wachache kwa sababu anafundisha masomo mengi wakati mmoja, lakini sekondari lazima kila mtu ana somo lake au masomo mawili ambayo anafundisha. Haya maeneo ambayo yana changamoto kubwa tutazingatia kuhakikisha kwamba tunapeleka walimu katika maeneo haya. Lakini ndio maana Mheshimiwa Spika tumezuia pia na uhamisho. Labda niliseme hili kwa maana kwamba kuna maeneo ya halmashauri kwa sababu ya mazingira magumu, watu wamekuwa na sababu nyingi sana za kuwahamisha na kuomba uhamisho. Maelekezo yametoka serikali kwamba tusimamishe uhamisho kwanza wa walimu nchi nzima, ili tutengeneze mfumo ambayo anapoomba uhamisho kwa sababu yoyote ile, hata kama ni ugonjwa, kumfuata mume wake au mke wake au vyote kavyokuwa, tujue je, anapotoka kule Kaliua, Mlimba, Kilosa, anapoenda kule balance ikoje ya walimu, kwa maana kuangalia kama hiyo. Kwa hiyo hilo tumechukua hatua baada ya kuona kwamba kuna maeneo wanakimbia mazingira magumu ya kazi, wanaenda sehemu ambayo pia kuna unafuu, anapaswa kufundisha mahali popote kulingana na mkataba wake wa kazi. Asante.
Asante kwa majibu mazuri sana. Mwaka huu kimbembe, uchaguzi wa serikali za mitaa, mwisho wa mwaka tutajua nani ni nani.
Asante kwa kuwa mtazamaji wa video yetu. Usisahau kusubscribe chaneli yako ya Michongo TV, like, comment na share kwa wengine. Michongo TV, hatukuachi kiboya.